Katika dunia inayopambana na watu wa Mungu wasifanikiwe. Kutawanya ni kuhakikisha kwamba biashara umeanza ina milioni 10, unastukia hizo milioni zimeisha na biashara yako haijafika popote. Kutawanya ni roho inayofanya kazi. Umeanza kufuga nguruwe watatu ukitarajia watakuwa 10, na baadaye watakuwa 30, na baadaye watakuwa 100, baadaye wanaweza hata wakawa 1000. Si ndivyo watu wengine wanavyofanya na tunaona? Lakini wewe unashangaa hao nguruwe wanakufa. Ni kwa sababu kuna atawanyae. Unachumbiwa huolewi, unachumbia huoi, unaolewa huzai, unaolewa unaachika. Ni kwa sababu kuna atawanyae. Hiyo nimezungumza on the individual level. Lakini atawanyae akiwepo kwenye familia, kaka dada wanagombana, baba watoto wanagombana, wanafika hatua ya kusema wewe sio mwanangu, wewe sio ndugu yangu, nikifa usinizike. Ni kwa sababu kuna the scatterer anafanya kazi katika maisha ya watu hawa. Kwa tutamshughulikia kesho, tutamshughulikia na kesho kutwa. Lakini kesho kutwa sitakuwa na muda wa kuwaongoza kwenye maombi, sababu kesho kutwa nataka nifundishe namna mbili maalum za kuomba maombi yanayojibiwa. Watu wengi hawajui kuomba namna inavyotakiwa. Hata tukizungumza bado wengi naelewa hamjaelewa. Nataka siku ya Jumapili nieleze patterns, ramani ambazo Biblia imezionyesha waziwazi tunazopaswa kuzifuata. Lakini dini imetufanya tusielewe, na kwa hiyo hatujui namna ya kuomba. Kwa hiyo itakuwa Jumapili, kwa sababu nitakuwa na muda mrefu kusema tena ninawaongoza maombi, nitawafanya wengine wenye ratiba ngumu wajikwae. Hata kama tutakuwa kwenye maombi, hatutakuwa tunamchelewesha yeyote asiyetaka kubaki, kwa sababu najua wengine wanakuwa hata hawajui kama kuna ratiba ya maombi.